Kwa majina naitwa William Wilson Kiplagat, mkulima hapa Kapkagaron Village, Kapkembur sub location, Taito location, Nandi Hills Ward, Nandi East sub county, Nandi County. Karibu.
Ninaitwa Wakoli Robert, afisa wa mifugo, na leo nimekutembelea ili tuzungumzie mambo ya ufugaji wetu wa kawaida. Nashukuru naona ng'ombe wako bado wako na afya, endelea kuwafuga vizuri.
Asante. Asante.
Nashukuru.
Yes.
Sasa leo ningependa tukazungumzia mambo ya record keeping. Sijui kama katika ufugaji wako huwa unaweka rekodi?
Ninaziweka rekodi kabisa. Kila mtu wakati unafanya biashara unataka upate manufaa ama faida.
Kweli.
So iwapo kama utakuwa unafanya ukulima yako ni kama ni kilimo ni biashara, alafu unaanza kuona hauendelei, huoni kuna so utajua hiyo utajua kama unaendelea unapata faida ama unapata hasara, isipokuwa kama uko na rekodi.
Na record. Kweli kabisa.
Hiyo ndio muhimu ya rekodi kwa ukulima.
Kwa ukulima. Yeah. Na pia ng'ombe wanapokula chakula, pengine kuna chakula chenye wanafurahia kuliko wanakataa.
Wanafurahia, ingine wanakatalia.
So
Kama sana sana wakati nafika mambo na tuseme unga ya ng'ombe, ukibadilisha ama ubadilishe chumvi, ng'ombe yenyewe itakwambia leo umetubadilishia chakula, haujatupatia chumvi yetu, umetupatia tofauti.
Ehe. Ehe. Aha. So inakusaidia kurekebisha pale, ujue chumvi gani nzuri inafaa kwa hiyo ng'ombe.
Ujue chumvi gani nzuri kuliko gani, chakula gani, unga gani nzuri kuliko gani. So, inakupatia utajulia tu kwa mazao ya ng'ombe, hata nyasi.
Ya ng'ombe hata nyasi, pengine wanapendelea nyasi fulani kuliko nyasi ingine.
Kwa hii ni mambo na chakula ya ng'ombe, utasikia kweli labda umepatia ng'ombe kitunguu, ukikamua maziwa, wakati unapojaribu kupima utapata harufu ya kitunguu, utajua kumbe ng'ombe yangu ilikula kitu fulani.
Ehe. Aha. Ya kitunguu. Aha, aha. Okay.
Hiyo itakusaidia.
Okay. Nashukuru sana.
Asante.
Na pia pengine mahali ng'ombe amelala.
Amelala,
Kama hajalala kwa mazingira mazuri, pia inaweza kuaffect
itaweza kuaffect hiyo
production.
production ya ng'ombe.
So unapoweka hiyo rekodi inakusaidia kujua kama huyu ng'ombe alilala kwa mazingira mazuri ama sio mazuri.
Mazuri. Hata pale pana anapokaa mchana, kama alikaa kwa jua zaidi, utajua ng'ombe alikaa kwa jua kwa sababu atastuka. Kama kulikuwa na mvua ya mawe ilimunyesha, kutakuwa na hizo, utajua kulingana mazao ya ng'ombe itakuambia vitu mingi.
Asante sana. So tuongelee sasa jinsi ya kuweka hizi rekodi. We unaziweka namna gani ndio usiweze kuwa zinapotea ama uweze kuwa kila wakati unapotaka hiyo rekodi unaipata?
Jambo la muhimu kwanza kabisa, kama mkulima unahifadhi rekodi zako, unaamua kununua file.
File.
Ya pili, una safeguard rekodi yako kwa unahifadhi kulingana na unahakikisha umeikava, unaiweka cover ingine, unaichunga jinsi unavyochunga mwenyewe, kwa sababu yale yako ndani ni ya muhimu.
Ni ya muhimu sana.
Tatu, kama utajaliwa au ukifanikiwa, unaweka kwa tarakilishi, una save so that ukitaka na uko mbali, unaweza kutumia mwenzako kwa mtindo wa kisasa, unaweka kwa online, wanapata wengine wanapata, ama una hata wewe mwenyewe unaweza ukiwa unahitaji ku mambo na mkopo, kama uko nazo hapa, unaweza kuoneshana, kupatiana kwa email, wanaangalia, utapata mkopo rahisi, kwa sababu wanaweza kuangalia, hata wakikuja watangaza kweli tunapata hizo vitu kwa
Ni kweli, ni kweli. Sasa nimeona hapa ni kama uko na aina tatu za rekodi ama kuna ile umesema iko kwa
Yani ni tatu. Hii iko na mambo na historia na ng'ombe ya kila kitu. Hii ni ile ya kuweka ya kila siku, ya production kila siku kando.
Ya production sasa. Ehe. Okay.
Alafu ya tarakilishi sasa ni mambo na kuuza maziwa.
Ehe.
Yale ukishapata hapa unajua umeuza ngapi, imeenda kwa barabara, familia imetumia ngapi, unaziweka hapa. Wakati unapoweka kwa mambo na pesa, sasa kama kuna manunuzi yenye umenunua sasa, kama chakula ya ng'ombe, kama umetumia gunia ngapi, unaziweka kwa hapa. Wakati unapopiga hesabu yako inakutolea.
Okay, nashukuru sana. Sasa umeleta hapa tena ujumbe ambao ni wa muhimu sana ya kwamba rekodi ya maziwa umeweka kwenye hii kitabu. Sijui kama pia hiyo production iko kwenye tarakilishi ama kwa tarakilishi.
Iko kwa tarakilishi bado.
Aha. Lakini pia nimefurahi ya kwamba ume introduce rekodi ingine. Umesema sasa baada ya maziwa pia unaweza unajua ni kiasi gani kimeuzwa na ehe, okay.
Kimeuzwa, familia wametumia ngapi? Kwa sababu yote hata kama yako ile umetumia kwa familia imetoka kwa ng'ombe. Utajua, lazima ukadirie yote ujue, hata kama nimetumia ni kama ningeenda huko nje singenunua. So unairudisha kwa sababu hata kama wewe mwenyewe umetumia, umekuwa kama mteja wa huyo ng'ombe.
So rekodi ya vile unavyo ile tunaita income, yani mapato na gharama na expenditure, hiyo pia uko nayo.
Income, mapato na gharama. Niko nazo.
Aha. Kwa nini mbona ujishughulishe na kuweka hizo rekodi?
Sababu ni hili, nisije nikakuwa nafuga ng'ombe iniendelee kunipatia hasara, niwe natumia pesa zangu ingekuwa nafanya shughuli zingine kulisha huyo ng'ombe mwenye anipatie faida.
Ehe.
Ya pili, ng'ombe nipate manufaa kwa huyu ng'ombe, ndio itanisaidisha nikijua kutoka kwa rekodi zake.
Okay. So wewe kwako huyu ng'ombe ni kama biashara.
Ni biashara.
Unawekeza ndani na unatarajia pia utoe ndani.
Ikupatie ndani.
Ehe. So kuna ile gharama ya kuweka ndani, ile ya chakula, ile ya matibabu, kila kitu.
Na chakula, matibabu, kila kitu
Alafu sasa wakati unauza ndio nitakana ujue ucompare mauzo na gharama,
na gharama.
ndio ujue kama umepata.
Kama umepata faida ama kuna hasara, hapo ndio utajulia.
Ehe. Okay. So kuna mahali huwa unaandika hiyo yote vile inaenda. Kuna mahali hiyo rekodi yote huwa umeandika.
Ziko.
Aha.
So niko nazo sana sana, hiyo huwa naziweka kwa tarakilishi kwa sababu jioni ama wakati ninapokuja nakaa chini nazifanya. So niko nazo hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So wewe mwenyewe ndio huwa unaziweka kwenye tarakilishi.
Naziweka kwa tarakilishi mimi mwenyewe, mama, hata na watoto wangu pia wanajua, kwa sababu lazima wajue.
Hata watoto. Nashukuru sana.
Wakati si mimi mwenyewe niko na shughuli, wananisaidia. Kama ni mambo ya tarakilishi, kama ni mambo ya rekodi, wanafanya.
Okay.
Hata nao wanajua umuhimu ya kufanya ukulima na kuweka rekodi.
Rekodi. So nashukuru sana Bwana Kiplagat.
Yes.
Nashukuru sana kwa hiyo bidii ambayo umeweka kuweka hizi rekodi, na naona pia umejaribu kutumia mbinu mbalimbali.
Yes. Yes.
Umenionyesha hata kwamba kuna file yenye unaweza kuweka ndani record ile ambayo umeandika manually. Pia kuna kijitabu ambacho umeandika kuandika vile mazao ni asubuhi na jioni.
Kitabu nimeandika.
Alafu pia umeadvance na pia umeweka kwenye kompyuta. So hizo zote ni mbinu nzuri za kuweka rekodi, na pia chenye kimenifurahisha ni kwamba unahusisha hata familia yako katika kuweka hizi rekodi, kwa sababu kazi ya ukulima, biashara ya ukulima hiyo inafaa iwe ni biashara ya familia. So kuhusisha familia hivyo inasaidia hata wakati hauko, rekodi zinaendelea kuwa.
One. Yeah.
So ni vizuri sana na kushukuru na uendelee hivyo. Tunahimiza sana kwamba unapofanya ukulima wowote wa dairy, wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, uweke hizo rekodi.
Asante.
Jinsi wewe umeweka kuanzia kwa ile identification, breeding, health records, production, income na expenditure. Hizo zote ni za muhimu. Kwa hivyo nakupongeza sana na nakutakia mema, uzidi kuweka hizo rekodi hivyo ili uwe kielelezo Kwa wakulima wengine ambao wanaingia katika ufugaji wa ng'ombe wa